Welcome to Senior Dave TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart turn around. Senior Dave TV. To the world. Senior Dave TV. To the world. Be inspired, entertained. Be blessed, be free, free. Senior Dave TV. To the world. Senior Dave TV. To the world. Lift your head, let the joy run true. Senior Dave TV, for me and you.
Wewe unaenda wapi madam?
Naenda kumuita.
Kaa hapo. Hiyo si kazi yako kijana. Si wewe utulie hapo. Kama unataka kuingia kwa ofisi yetu. Eh, mkubwa.
Hey.
Ni kama uko na mgeni.
Hata nimesikia mlango inagonga gongwa bana. Hey. Who is that? Madam. Kwani yako na kiherehere?
Kwa kiherehere anataka kuingia kukaa kwa ofisi.
Ehe. I hope uliset vile nilikuonyesha. Hiyo si tulipewa weusi. Tau madam pia. Naona alibarikiwa na Black Beauty. Yes, who is this? Who is this?
Daktari Baraka.
Ah, doctor. Wow, God is good. Ni daktari amefika man. Hey. Uliona hiyo safari yako venye ilikuwa? I love it. Nyeri nako ni kuzuri bwana. Mr. Simi, ah, ya. Ni Mr. Simiyu. Uko aje?
Jambo jambo my brother.
Karibu sana doctor.
Salmini.
Eh.
Salmini.
Safari ya Nyeri bwana imekuwa noma bwana. Kahoma kalinishika.
Ya kwa Mungu. Usijali, usijali. Na nilishukuru sana wewe kuja kunitembelea.
Eh. Lazima tungekam. Ndio nilikuwa.
Naona Mungu ndio kwani uko na bibi adui hapa. Haya, hiyo tutaongea baadaye kwanza.
Eh. Yes, acha nikuweke hii.
Kitu cha kwanza.
Aha. Takanga na kuweka hii kwa sababu wewe najua ni yule wa kusema ukweli hapo hapo.
Hata nimeshangaa kumbe Mungu amenituma hapa kwa niaba yako.
Yes, sir.
Kitu cha kwanza.
Eh.
Hata nyinyi watu wa kamera, tafadhali tafadhalini.
Eh, wako sawa. Kuja usalimie daktari.
Piga magoti, piga magoti tafadhali.
Utapata baraka ukimsalimia bana. Hey.
Wewe bwana yako kenye ametufanyia tutaongea. Piga magoti Senior Dave.
Yes. Yes, thank you.
Nataka tuombee nyumba yako mpya.
Yes.
Piga tafadhali.
Yes.
Magoti. Kwa kamera hata wewe upige magoti ukiwa hapo.
Mpizi hata wewe kuja. Yes.
Tushikane mikono tafadhali. Haya. Ule tunaomba ni Mwenyezi Mungu mwenye aliumba dunia na ardhi.
Yes.
Na mkiona nimekuja hapa, nimebisha mara 12. Mara 12 kwa Biblia ni kama wafuasi wa Yesu walikuwa 12.
12.
Senior Dave, uko na wahasaba wa wanafiki 12 wanakuandama.
Yes. 12.
Wewe unajua wanne watano, lakini ni 12.
12.
Na nimekuja hapa kwa nyumba yako mpya na naona nimewambia kwanza tupige magoti tuombe.
Magoti.
Na tuombii Mungu mambo mingi kwa sababu yenye niko nayo ya kuongea ndiyo mengi. Mungu, tukunena tu kwa jina lako tafadhali Mungu. Ile kitu yote umenionyesha, asante sana. Na tafadhali tuweze kusaidia hii familia ya Senior Dave. Tuweze kusaidia mpaka huyu mwanamke mwenye akona bwana yake ni mfidhuli, na tuweze kusaidia brother ya Senior Dave hapa. Tafadhali, tafadhali nisikize kama venye ulinisikiza na ukaweza kunipitisha kwa njia, nikapitia kwenye moto na nikatoka nikiwa uhai. Tafadhali Mungu, leo nisikize kwa jina lako na la mwenye na la Mwana na la Holy Spirit. Nasema amen.
Amen. Thank you, thank
This house is now consecrated by the blood of Jesus Christ. Rise up, eh?
you.
Rise up, eh?
Yes, sir.
Rise up, eh?
Asante.
Senior Dave, eh?
Yes.
Nimefurahi tena kukuwa na fursa.
Na by the way, doctor, tukiendelea, my brother here kuna channel mpya. Naweza omba tu hata uambie mafans wale ambao wanakusikiza waende wamsupport pale kwa kusubscribe na watapata baraka.
Tafadhali nisaidie simu yako, nataka niwaoneshe. Na nisaidie simu yako, nionyeshe channel yako.
Naitwa Franco Cyrus.
So watu watasubscribe hapo.
Ngoje uone.
Haya.
Wakati wa kilio umeisha.
Sasa ni wakati wa furaha na kulipisha Kisasi.
Kisasi.
Kisasi ni wewe tunalipishia.
Okay.
Wakati wa furaha ni wangu na wa Frank. Tafadhalini watazamaji wa channel ya Senior Dave. Mimi si mtu wa mtandao kwa sababu maisha yangu kila wakati nakuanga iko kwa mahali naweza lalamikiwa. Lakini tafadhalini mfuate ndugu yetu. Haya.
Asante.
Tafadhali nikaeni chini. Tafadhali nikaeni chini. Jambo la kwanza, asante sana kwa kunipea ruhusa wa kukuja. Ingawa nilikuwa najua tu utanipigia kwa sababu kuna vitu wewe umeona zimetupitia.
Yes.
Hizo wiki mbili zimeisha.
Ni ukweli. Mingi sana.
Ya kwanza ni kifo cha mama yangu.
Ni ukweli.
Na nitakwambia huyo gaidi na hao wafuasi wake wote na kenye nimewafanyia. Cha pili, Senior Dave, uko bado na adui wengi, hata kuna wenye hata hujui majina.
Ni wengi sana.
Na ni maana nimekuja hapa, nimebisha hii mlango mara 12. Mara 12. Hiyo ni ishara ya kuonesha hawa maadui hawawezani na wewe, kwa sababu pia Yesu alikuwa na wanafunzi 12. Unanielewa? Na jina lako Senior Dave, nataka uangalie nani alikuwa David katika Biblia. Alipigana na nani? Goliath.
Ile jitu.
Na hiyo jitu ilikuwa imeambia Wanaisraeli siku 40 ilikuwa inashinda ikienda ikiwa kejeli, inawafanyia uhasama. Lakini siku ya 41 Mungu akapatia Daudi nguvu. Daudi akaweza kumaliza Goliath. Senior Dave, usikuwe na tashwishi. Hii niliomba nikalia, nikalia, nikaomba, nikaomba, nikalia mpaka sikukula siku mbili juu yako. Juu niliona wakati nilianza mara ya kwanza kukusaidia, nilikuwa nadhani itakuwa tu ni siku moja kama tumemaliza. Kumbe Senior Dave uko na uhasama mingi hivi. Na wakati niliona, wakati ulikuwa umenituma nikasaidia ule mama wa Tanzania, si uliona Kenya walifanya? Si walikuja wakapatia mama yangu sumu?
True.
Senior, sasa nikakwambia hiyo wiki yenye ilipita ilikuwa yangu ya huzuni. Na tulilia na ukaweza kukuja mpaka kwa mazishi na ukanisaidia sana. Na kwa hiyo Mungu akubariki.
Thank you, sir.
Na mimi sitawahi kubali uhasama yote ikupate. Mimi na wewe ni mpaka mwisho.
Thank you.
Sasa, Senior Dave, Kaa chini kidogo.
I appreciate.
Sasa, Senior Dave, hapa uko na mwanamke. Mwanamke mwenyewe si mfidhuli ama mnafiki, lakini kuna kitu inamfuata. Sijui kama ni bwana yake ama ni ndugu yake ama ni baba yake anakuandama. Hiyo sasa ndio tutajua tu sahi sahi. Na nilikuambia hii wakati usifanye nisikuwe na huruma. Hii ni wakati wa reconciliation na Mungu, na hatuogopi na hatuombi hata msamaha. Wewe nitakumalizia. Ndugu yangu, nataka kukushukuru bado. Wakati nilisikia mama yangu amekufa, ulikuwa. Hakukuwa na watu wengine, lakini wewe ulikuwa. Na nakushukuru. Na mlisimama na mimi hiyo siku. Tulikuwa mimi, wewe na Senior Dave. Na niliweza kulia sana juu ya uchungu. Na sasa sitaki kulia tena. Hiyo uchungu nishamaliza. Hapa nataka tuende hoja kwa hoja, moja kwa moja.
Asante. Hata kuna mafansi walikushikilia kwa maombi, kwa kifedha, waambie asante.
Hata kwa kifedha, kwa sababu wenye walikutumia si ulikuja ukaweza kunipatia.
Yes.
Tafadhali, asanteni na washukuru kwa kunishughulikia, na Mungu wabariki, na nimekuwa bado nikiwashughulikia na nitaendelea tu kuwashughulikia. Msikuwe na tashwishi.
Kuna madam wa Amerika, kuna madam wa Ubelgiji, wa Uhispania, wa Tanzania. Hiyo tutaongea, hiyo tutaongea hiyo yote. Lakini cha kwanza, cha kwanza, cha kwanza ni tumalize kitu yenye imenifanya nije hapa.
Ni ukweli.
Mimi nimekuja hapa.
Asante, doctor.
Nimekuja hapa. Na nimekuja sina uoga ama ati ni kuogopa. Wakati ule mwingine nilikuwa nakuja naogopa. Hata nilikuwa nakuuliza tafadhali naweza ingia.
Ni ukweli.
Saa hizi umeona sijakuuliza ati tafadhali niingie.
Yes.
Nimeingia kaa nimewaambia kwanza pigeni magoti tuombee nyumba. Si hata mimi ulinisaidia nikaweza kuhama.
Ni ukweli.
Ili hao magaidi wasipate mpaka baba yangu. Na asante, asante kwa hiyo. Sasa nawaambia kitu moja. Huyu mwanamke sijui ni nini inamfuata. Ni ndugu yake ama baba yake ama bwana yake. Kuna mwenye anakuandama.
Na ametoka kwake.
Na uso najua niliona, lakini sasa sijui uhusiano yake na huyu ni gani. Ukiona kama nimejileta, si wewe ulikuwa tu umeniambia ati tumepanga ati tupatane. Umenipigia nikakwambia hata nilikuwa nagojea unipigie. Kwa sababu hii ni kitu nimeona. Sasa tafadhali mama, amka. Mimi si adui yako. Mimi si shetani. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Na natumikia Yesu Kristo mwenye aliye juu ya kila kitu. Naomba tafadhali, naomba tafadhali, sitaki nikufanyie kitu kwa sababu nimefanyia, sijui kama ni ndugu yako ama ni baba yako, lakini nimewafanyia kitu. Hata kuna mapolisi bado nimefanyia kitu. Tutaenda hapo Senior Dave, bado ngojea tu utaona. Tafadhali, nataka tu saa hii, saa hii, saa hii, mbele ya macho ya Mwenyezi Mungu na dunia mzima, sema, sema ukweli, sema ukweli, na usifanye nifanye kitu. Sema tu ukweli.
Sema ukweli ama ufanyie kitu. Ama kwanza ajikune kidogo.
Tafadhali. Usinini nifanye nijikune. Mimi chenye nasema ukweli ni mwanangu, nilikuja hapa kwa Senior nikitafuta usaidizi. Juu bwanangu anajikuna, anajikuna kweli kweli.
Oh. Tulia, tulia kidogo. Umesikia? Si nimewambia ni mwanamume mmoja mwenye ako kwa familia yake. Ndugu yake, baba yake ama bwana yake. Si umesikia amelipua siri ni bwana ya? Haya, endelea.
Sasa nilikuja hapa nikitafuta usaidizi. Nisaidiwe aache kujikuna. Juu ako hali mbaya sana sana sana.
Nikunyamazisha kidogo, ni mimi nilifanya ajikune. Ni mimi nilifanya ajikune.
Thank you, sir.
Ulifanya ajikune?
Eh.
Thank you, man.
Si nilikuambia nitakushughulikia, nilikwambia hiyo huko unajua, lakini nimekwambia nimekushughulikia.
Wacha ajikune mpaka atoke vidonda.
Watakuja,
Thank you, sir. Ni wewe. Ni wewe, bro. Ai, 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 ai.
Watakuja wakikupigia magoti wote.
Ni wewe.
Ah, magaidi wote.
Wacha.
Ngoja uone. Ni mimi nilifanya hiyo na hiyo huko umeniambia.
My fans. Vita tutakuwa tuna shida. Hey, we direct eka kawimbo bwana. Hii vita tumeshinda, tumeshinda, tumeshinda.
Kevesa Franco.
Wow, I love it.
Hii nilikuwa nimeshughulikia, hata yeye hakuwa anajua. Hakuwa anajua. Na bado kuna zingine nimeshughulikia, lakini nitamwambia tu. Haya, endelea, endelea.
Sasa ile nilikuwa naomba tu ni usaidizi. Kama kunawezekana msaidie tu aache kujikuna. Hiyo tu ndio nataka.
Hiyo tu ndio nataka. Haya. Sema kwa kijikuna kwa muda wa siku 3 hivi. Eh? Ni mimi nilifanya hiyo. Na kama unakumbuka, kutoka hiyo siku ya tatu, kutoka leo ukirudi nyuma siku 3, hiyo ndio ilikuwa siku ya mazishi ya mama yangu. Na nilipiga magoti na nikaambia Mungu, hawa wahasama wote wenye walifanya hivyo, wote wajikune. Na bwana yako ndio moja. Sikuwa najua, mimi nilioneshwa tu uso. Sikuwa najua ni ndugu, baba ama bwana. Lakini umesema ukweli.
Sasa sitakuaibisha mbele ya dunia, sitafanya ujikune. Haya, senior, tafadhali eh?
Yes, sir.
Tafadhali eh? Umesikia confession yake?
Anataka tuende usaidie bwana yake aache kujikuna.
Eh.
Na
Sasa wewe utaniambia tuende ama lakini mimi sitaki kusaidia mtu, mimi nataka wajikune mpaka nyama ionekane. Waende mpaka hospitali wakose kusaidika.
ni ukweli.
Wakuje kama wanapiga magoti wakilia, wakisema pole.
Wow, yani tunafikiria kitu the same. Thank you so much.
Ya, si hao watu walichukua damu ya mama yangu. Mimi sasa sina huruma. Wakati wa mbele unakumbuka nilikuwa nakwambia ajikune kidogo, naona saa imeenda sana, nakwambia pana. Wacha niwachishe kidogo.
Sasa ni kujikuna wakuje mpaka hapa.
Saa hii watakuja wakikaa mpaka nyama huku wamejikuna huku kwote. Wanaenda hospitali hawezi saidika. Na sina huruma.
Hata waite nani hawezi saidika.
Hakuna hata.
Naona bwanako alikuwa ameita pastor.
Alimuita.
Kukaenda aje?
Sasa tulimuita na mother-in-law akakuja akaomba. Sasa yule pastor hata yeye alianza kumwombea akamwekelea mikono. Akaanza kujikuna pia yeye pastor.
Umesikia?
So pia ni wewe ulifanya ule mtu anaenda kuwasaidia na jikuna.
Umesikia? Kwa sababu wanakuja kusaidia ushirikina. Na mwenye anakuja kusaidia hajakuja kusaidia cha ukweli. Amekuja akiwa bado na nguvu za ushirikina. Na nilikuambia ushirikina yote tunaimaliza in the name of Jesus Christ.
Na inaisha kabisa.
Na anybody mwenye anamguza kama ako na ushirikina, naamini Mungu hata yeye anapatwa. Sasa wao walienda wakalipa pesa kwa wanaitangwa fake pastors. Wale watu wanahubiri maji na wanakunywa pombe. Unanielewa? Sasa hao bado watu tuwamaliza tu, lakini hao kwanza tuna lawama na wao. Kwanza sisi kwanza tumalizane na watu wote wako na, ni mimi niko na lawama nao na wewe wenye uko na lawama na wao. Hawa wengine mapasta tutawaendea pole pole tu, one by one. Tutawaendea tu kwa jina la Mwenyezi Mungu, tutawaendea, tutawakujia nyinyi wote, nyinyi wote tunawakujia.
Na lazima mtamjua Mwenyezi Mungu by force by fire.
Haya. Na mtajua, na mtajua, na mtajua. Haya, mama, tafadhali niambie nani mwokozi wa moyo wako? Nani mwokozi wa moyo wako?
Ni Yesu.
Ni Yesu. Umekubali hiyo? Tafadhali uzi, wacha nisijifanye ajikune. Namsikilia huruma kidogo kwa sababu ameshatubu.
Okay, wacha niseme doctor. This lady hata mi nahofia, naona ni kama hata hajielewi because ule bwana kuna channel alionekana na alikuwa na familia. Mimi nashangaa huyu, is this the real wife ama ni kaujinga kako hapa? Doctor, usimkaribie sana, anaweza kuwa amepewa mauchawi ya kuletea.
Iko wapi tete? Iko wapi pete? Usijali. Uchawi zote nimeshawezana. Ile nguvu yenye Mungu amenipatia saa hii, hakuna uchawi. Hata wakuje hapa mamilioni nitawezana na wao.
Hallelujah. That's our God. Our God is God of miracles. Our God can use someone. Our God can protect someone. Our God is there for you as all.
Kwa nini ulikubali kuolewa na mfidhuli?
Sijui kweli?
Kwa nini ulikubali kuolewa na mfidhuli?
Ngai witũ, Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli.
Sio, sikuwa najua kama ako hivyo. Sikuwa najua.
Haya, unataka kuniambia kutoka muoane haujawahi jua anakuanga nayo?
Nĩ ũndũ wa wega waku niĩ nĩnyonete wega.
Sijawahi jua, sijawahi jua mbele za Mungu, sijawahi jua.
Unaniambia, unajua ukinidanganya nitakufanyia kitu.
Maadui, maadui maitũ, maadui
Sikudanganyi. Naongea tu kweli mbele za Mungu. Sijawahi ona.
Haya, hizi ulitoa wapi? Hizi?
Hizi ni maridadi tu.
Eh?
Hii ni maridadi.
Hii ni maridadi eh?
Nĩ ũndũ wa wega waku niĩ nĩnyonete wega, nĩkĩo ndaitĩka gũkumia na gũkũgoca.
Kaeni kando kidogo. Kaeni kando kidogo nionyeshe kitu eh? Unaona hii eh? Ndio bwana yake alimnunulia kama maridadi.
Okay.
Yeye kwake anajua ni maridadi. Sini nilikuambia uchawi yote inakujanga na something physical.
True.
Si tuliweza kutoa mguu ya kuku, tukatoa sindano, tukaweza kutoa mpaka kiberiti.
Yes. Ni ukweli. Sasa tunatoa hii.
Huyu hata ajui, hata mimi sikuwa nimejua.
Ulibaiwa na bwana?
Ndio hii. Ndio hii, ndio hii.
Sasa hiyo ndo
Alikuwa anajaribu kumuingiza huko Illuminati.
Hii ni ya kumfunga macho. Huyu sasa nitamfungua macho tu saa hii eh. Hii ilikuwa ya kumfunga macho.
Oh, ndio maana ana shida akililia tu Bwana Bwana Bwana. Angekuwa shaenda. So saa hii ni ya kufanya aende kabisa, asiwahi Asiwahi rudi kwa huyo Bwana.
In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Toka.
Na inakataa kutoka. Shindwe katika jina la Yesu Kristo.
Zingine nimewaonesha. Nawaambianga ushirikina yote inakujanga ni kitu umepatiwa na mpenzi wako.
Na akabaiwa in color form.
Hey.
Jesus Christ. God of Israel.
Ndio hizo. Ndio hizi nakwambianga.
Shindwe katika jina la Yesu Kristo.
Amen to that in the name of Jesus Christ.
Shindwe katika jina la Yesu
No weapon formed against us shall prosper.
Shindwe katika jina la Yesu Kristo.
Welcome to Senior Dave TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart turn around. Senior Dave TV, to the world. Senior Dave TV, to the world. Be inspired, entertained. Be blessed, be free, free. Senior Dave TV, to the world. Senior Dave TV, to the world. Lift your head, let the joy run true. Senior Dave TV, for me and you.